Wakati. Alafu mchunge hapo, watoto wanaweza vuta hiyo waya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naomba tu patient, tumemaliza. Tukisoma tu Zaburi 23. Wewe unapita madhabahuni ukichukua baraka zako ukienda, semeni amen. Lakini sidhani kama unalalamika. Mumeona vile muda inaenda. Hata katika kuhudumu mumeona kilichofanyika. Lakini tunafurahi Mungu ametufungua. Semeni amen. Mungu ametutembelea na ametukumbuka. Wapi makofi mazuri kwa Yesu kwa hiyo kazi imefanyika. Asante. Niwaombe kwa unyenyekevu, tukisoma Zaburi 23 yote tutasema pia ile neema. Baada kila mtu anapita madhabahuni anapoenda, basi ni salama kwako na baraka kwako. Amen. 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 Basi tusome Zaburi 23 tukimsubiri akija hapa mbele tutakuwa tumepata neno, alafu atatubariki na wimbo, alafu mtaanza kupita mmoja baada ya mwingine, alafu tutamshukuru Mungu. Tutasoma wote kwa sauti na kwa pamoja. Sema amina. Hallelujah. Tusimame wote. Tuendelee kusoma kwa sauti. Sitapungukiwa na kitu. Wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Kabla tujasema neema, keti chini kidogo. Tuweze kupokea huyu mgeni wetu. Microphone iko wapi? Mmemwandalia mic? Atubariki tu. Wangapi mnamjua? Wangapi mnamfahamu? Amen. Tumkaribishe na makofi mazuri. Basi anapojiandaa kuja, wageni ni wangapi leo ni mara yao ya kwanza kukua hapa? Mara yako ya kwanza. Wangapi ni mara yako ya kwanza kukuja hapa? Inua mkono juu. Aha, tuna wageni leo kadhaa. Simameni wageni tu, mtu aliye pembeni akukaribishe. Simama tu, kuna mgeni ambao umesimama. Aliye pembeni kwako ninaomba akukaribishe. Yaani ule mshirika aliye hapo karibu akukaribishe sana kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ni mgeni? Ni mgeni mama. Mfuatilie, maybe alikuwa mgeni maana maybe ameacha muda kanisa muda mrefu. Karibuni Maximum Miracle Center. Amen. Tuendelee kusali pamoja na Mungu akubariki. Basi huyu mtumishi wa Mungu tumwalike atubariki tu na wimbo mmoja, alafu tutakuwa tumehitimisha. Semeni amina. Amen. Karibu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni muda mrefu kidogo.
Yes.
Ila nimebarikiwa sana. Nilikuwa na mgonjwa hapo hospitalini nikaamua kuwapitia tu hapa. Nawapenda sana. Nitaimba mbona usema Ashengai. Asante Yesu. Tunaruhusiwa kuimba pamoja.
Amen.
Team Kiposa. Surprise. Ashe, Ashengai. Asante, asante.
Ashe Baba, wengido kinare Baba, kindayo tarwareshera omang'ari karengishuyia kinare enkisisa Baba, tang'amu enashe Baba. Ngai kitemagini Enkai Mary olijo ye Baba.
Vigelegele kanisa.
Ashe, ashe Ngai, asante, asante Mungu. Ashe, ashe Ngai, asante, asante Mungu. Nikulipe nini Bwana, umenipigania Mungu, umenipendelea Baba, maadui zetu kae chonjo, waliotega mitego kutuumiza, umetupigania Mungu wetu, umetubeba Mungu wetu. Asante Jehova, asante Masihi, umenivusha mambo mengi Bwana, umenipigania Bwana. Ashe, ashe, ashe Ngai, asante, asante Mungu. Ashe, ashe Ngai, asante, asante Mungu.
Twende. Vigelegele kanisa. Ai.
Nemeng'enai, neme akili ai, neme elimu wala ngoshola, embirisi Enkai ina bagene tang'amu enashe. Enkai nayiolo anaidung'ua mpaka ene. Tamayana ele sirua, tamayana lo baba, tamayana no yeyo, tamayana kuna kera, tamayana ilerika, tang'amu enashe, tang'amu enjune, ashe Nkai. Ashe, ashe, ashe Nkai. Kinare asante Nkai. Tang'amu enashe, ashe, wewe Ebeneza, asante. Asante, asante Yesu, pokea shukurani Baba, vita umenishindia, nani angenibeba? Umenitoa mbali Yesu, kwa akili zangu nisingeweza. Pokea shukurani zangu, wewe ni Ebeneza.
Nzuri, haleluya. Haya, watoto wote beba vitu zako zote, njoo hapa, tutageuka kwa kamera. Baba anapotuangalia saa hii, hata kama haongei, akiona anaachilia mkono wake tu hivi, anapogusa hiyo kamera anafanya hivi, kila mtu ni kama umeguswa na yeye kabla hujakuja kuguswa pamoja nami. Tusimame tu hapa karibia wote watoto wa nyumba hii. Wewe angalia tu madhabahu, mkono wa bishop utakuwa kwenye kamera. Na wewe mtoto wa hapa angalia madhabahuni. Neema hiyo tunaunganisha kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka utangaze useme, Mungu wa baba yetu Bishop Calvin Wambura afanye nini sasa? Hiyo siwezi kukusemea. Ukiita Mungu wa baba yako una expect afanye nini? Sasa kila mtu ndo nataka useme hivyo. Anapogusa hiyo kamera ni kama anakugusa. Vile huwa anawaombeanga, anagusa moja moja. Anaona mtu one on one, anafanya hivyo. Sasa hivi anapogusa kamera na wewe ongea. Katika ulimwengu wa hakuna umbali. Mtumishi wa Mungu ukimwamini hata kwa televisheni, upako unatembea. Sema kitu dakika chache sasa hivi tuna connect katika ulimwengu wa roho na baba yetu wa kiroho katika jina la Yesu, na hata mafuta iliyo juu ya wazazi wetu wa kiroho Bishop Pius Mwiru na Reverend Lucy Mwiru. Lakini sana sana sasa hivi ni mkono wa askofu wetu ule ambaye akisimama hapa ibada ya pili na amekuombea, anasimamanga nawe, anaombea familia, anaombea watoto, anaombea maisha yako, anaombea biashara yako. Kwa hii na kwa muungano upako wote mbele. Ile aliachia leo, alikuwa anasimama anasema udongo utii. Ile neema ilikuwa inaongea huko ikiongea kuhusu udongo, na akasema itii. Ninaleta hiyo anga juu yenu pia katika jina la Yesu Kristo. Udongo huu utakukubali. Hiyo ndio ilikuwa message ya baba yenu pia. Alianza asubuhi akisema watu waheshimu fungu la kumi. Alipomaliza ibada ya kwanza aliyopewa, akakuja katika ibada ya udongo na akasema ikanyangwe. Na mimi ninatangaza, ndio hakuna udongo tumekanyanga hapa kwa ulimwengu wa roho, udongo wa Morogoro, udongo huu wa Tanzania ikubali katika jina la Yesu Kristo. Ile neema alitamka akiachilia akisema anga ikubali, vitu vifunguke. Neema hiyo ninawaunganisha na matamshi aliyoleta katika siku hii na tarehe ya leo, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo, na anga iwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Matamshi ya baba yetu tunaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kile ambacho anamtumikia Bwana na baraka inayoendelea isikupite, isikupite. Chukua hiyo baraka katika jina la Yesu. Chukua hiyo baraka katika jina la Yesu. Sema tunaipokea, tunaipokea, tunaipokea. Piga kelele na vigelegele ukishukuru Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Ninawaomba hata kama leo sikuoni, uliza tu Mary, nimepata namba ya mshirika, ujue. Kama una faili, hata kama baadaye utatengeneza, jua tu umepata namba na faili, maana tulibadilisha zote za zamani. Tima, wewe mshirika wangu umekuja hapa mbele, ujue una namba ya mshirika na jina lako lipo, na utakuja taratibu kutengeneza faili lako. Usitoke leo bila kuuliza Mary pamoja na Irene namba yako ya mshirika. Na kama huna atakwambia utaitengeneza taratibu hata kama sio leo. Lakini ataacha jina lako, manake uondoke na namba, hata kama ni namba tu, alafu utakuja kuweka vitu sawa. Kila mshirika ajue namba yake ya usajili. Wewe na familia yako na namba moja nilitoa. Sawa? Si mnapita pita tu hivi haraka haraka. Nimeomba kama una sadaka ya kushukuru Mungu, ushukuru Mungu.
Unapita tu hivi. Naomba mtu anishikie mafuta, siwezi kosa kuwagusa na mafuta. Unaweza niwekee wimbo nzuri, kwa sababu kuna wimbo nilikwambia ya kushukuru Mungu tunapomaliza. Tukimaliza kionda tukawa tunaweka hiyo wimbo. Ni nzuri sana ya kumalizia ibada.
Taratibu namna hii. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.